Ule mmoja alibomolewa nyumba zake hapa Soweto. Sasa baada ya kubomolewa, tulibomolewa mita mingi, ambapo ilikuwa inafaa ibomolewa mita 30, 15 pande hii na 15 pande hii, na sasa walikuwa naenda hata 100. Hiyo kitu tuko na hasira na hii Nairobi River. Sasa niliona Jumapili walisema wanataka kufikia Disemba wawe wamemaliza kung'arisha mji wa Nairobi, na katika hiyo Disemba wakasema iko watu iko na title, na hiyo title ni halali, na walipata katika ile serikali silikuwako. Wakijaribu kuwang'oa hao watu wakimbia kotini, wanasimamisha hiyo ubomoaji. Sasa mimi nauliza, wewe unaenda kung'oa mtu ambaye ako na title, ukuwa na shamba yako iko na title na serikali ihitaji, unafaa wewe utakubaliana shamba yako bure? Sasa ndio mimi nauliza, sasa mnataka hizo title kuonyesha ni kama fake, wakati sasa sababu saa hii mumeambiwa mung'oe hawa watu na hiyo serikali ya Ruto na hiyo mashamba ni urithi ya mababu zao, mnataka hawa watu waende wapi? Nyingine mimi nauliza, mtu akiwa na title na ni halali na anang'olewa na hii serikali, kwa hivyo serikali ingine ikiingia, Ruto akitoka kwa uongozi, na zile title Ruto amepeana sote, tunataka serikali ingine naye kuja iseme ni fake. Kwa hivyo ni kitu ya maana sana, kabla hamjafikiria kung'oa watu na wale mling'oa, mjue mtapeleka hawa watu wapi, na ile hasara mlitupeleka mjue mtatulipa namna gani. Sababu sasa hii serikali inaenda inasema haina pesa, inaenda kukopa pesa nje, na hapa inakanyanga ile manyumba zetu ilikuwa inaleta pesa. Sasa ubomoaji hiyo wa Nairobi, watu wameenda hasara ya zaidi ya bilioni 200. Hiyo gharama nani atasimamia? Tungeomba serikali kabla hiyo title, kama kwa radi iko corruption ya title, waingie huko. Kama iko title fake, wajue ilitoka namna gani. Kama ni genuine, hamfai kugusa hiyo shamba ya hiyo mtu. Kama hiyo shamba ya hiyo mtu wako na barua, mjue mtamnunulia pahali pengine, mumsimamie na kila kitu. Hiyo ndio mimi nataka watu wa Nairobi wafanye. Iko mpango mlibomoa mita zaidi. Kwa nini mlifanya hiyo unyama namna hiyo? Hiyo si ni kutesa wananchi wetu wenyewe. Tunataka hiyo mashamba mrudishe mtu pahali alikuwa. Ya pili, wale watu walibomolewa, tunataka President Ruto amekuwa akiita watu State House. Leo tunataka sisi tulibomolewa kwenda State House, tuone na president mwenyewe atuambie kwa nini alibomoa na atatusimamia namna gani, sababu hatuwezi kubali. Sisi ndio tulichagua Ruto na sasa mali yetu imekanyangwa na kuharibiwa kila kitu. We Ruto, tulikuombea mkiwa na President Ruto wakati mlikuwa na kesi hii, tulikuwa tunamuombea sana. Sasa kwa nini saa hii wale watu waliombea nyinyi mkiwa na kesi sasa ndio mnahangaisha? Tunaomba utuite huko State House tujadili mambo ya Nairobi River sisi wenyewe, sio kukaa na kamati yako. Hiyo kamati ukituma inakuja kufanya vitu ambaye haitakikani. Juzi wamekuja kupima sasa kurudia mita zingine zile zinafaa kupimwa na zile ya kwanza walipima mbaya. Kwa nini walifanya namna hiyo hiyo? Sasa hivi wanapima 15 ng'ambo ile na 15 ng'ambo hii ingine, yote ni dhati. Mbeleni walikuwa wanapima pande moja mita 100. Sio, ni makosa kubwa sana. Kwa hivyo President, tunakuomba utuite, ukuje ukutane na waathiriwa wote wa Nairobi. Asanteni sana.